Timu tatu, na hapa naona ni timu hii moja, lakini zimekuja timu hizi tatu, na wengine wameniambia sijui wako wapi. Sasa mimi sielewi. Haya, labda mimi sasa, kabla ya kuendelea, kwa sababu nilisema hatuwezi tukazungumza tukiwa Dodoma, tunatakiwa tuzungumze tukiwa tumefika kwenye eneo. Eneo ndo tunaweza tukazungumza, lakini kikubwa walichoniambia, waliniambia mambo mawili. La kwanza walisema eneo hili ni eneo la makaburi ya machifu ambao mila huwa zinafanyika.
Ni eneo la pili ambalo liko kule.
Sasa mimi ndo nalo nikumbuka hilo. Kwa hiyo waliniambia hivyo kwamba ni eneo la nini? La makaburi ya machifu, na eneo hilo limechukuliwa na Uyole na hakuna ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanalihitaji ili waendelee na ibada zao. Eneo la pili, alafu jambo la pili wakasema hawajawahi kupewa fidia kwenye hilo eneo. Inabidi sasa tupitie taarifa zote za kuanzia toka mgogoro ulipoanza. Kwanza tupitie wale watu waliokuwepo wakati huo, kama kweli hawakulipwa fidia kipindi hicho wakati wanachukua hili eneo na kwa nini hawakulipwa. Lakini la pili tuangalie kamati zote ama taarifa zote ambazo zimewahi kupelekwa ama kukaa ama tume kuundwa, sababu nakumbuka waziri wa ardhi aliwahi kuja, alikuja naibu waziri, alikuja waziri nafikiri, walikaa na wakaleta mapendekezo. Tatu, kuna haya ambayo mwenyekiti amenionyesha hapa, haya nilishayapata kwa sababu walipokuja Dodoma waliniletea, niliyaona. Lakini la nne, najua wananchi waliokuwepo wakati huo wanatwaa walikuwa 26 kwenye baadhi ya taarifa, lakini kuna taarifa zingine zinaonyesha ni 33. Sasa hivi sasa labda wamezaana, inawezekana wamezaana ndio mmekuwa 160 na ngapi na sita. Ili mimi hiyo siwezi kulisema chochote, lakini ninachojua wale ambao walikuwepo wakati huo walikuwa hivi, inawezekana labda wamezaliana. Kwa hiyo hilo hatuwezi kulizungumzia. Kwa hiyo sasa kitu ambacho tunatakiwa kufanya sisi kama serikali, tunatakiwa sasa tukae chini tulishughulikie kwa pamoja, tupitie nyaraka moja hadi nyingine, alafu tuweze kumshauri Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa hali hii ilivyo tuamue hivi. Na nataka niwaambie maamuzi ni mawili. Kama tukijiridhisha kwamba kweli hili eneo hamkupata fidia, maana yake serikali itaamua kama tunaendelea kulihitaji itawalipa fidia. Tumeelewana? Kwa utaratibu ambao uko ndani ya sheria na ndani ya serikali. Lakini la pili, kama tutaona kwamba labda hili eneo linaweza kurudishwa kwa wananchi, litarudishwa, lakini kwa wananchi waliokuwepo wakati huo. Amina. Waliokuwepo wakati huo, na masharti yatakuwepo. Lakini haya yote hatuwezi leo kusema, si ndio? Leo tulichokuja kuangalia ni kuhakiki na kuliona hilo eneo linalozungumzwa ni lipi. Maana hapa mimi mwenye Mheshimiwa Rais, mimi nimechanganya sababu chifu alipokuja aliniambia kuna maeneo ya matambiko yamo ndani na nini. Kwa ndio maana nitaka niyaone hasa haya maeneo ya matambiko ni yapi. Lakini ameniambia atanionyesha tena tukirudi. Lakini hawa kumbe kuna wengine, kumbe mimi sikujua migogoro kama iko mingi. Kumbe kuna wengine hawa ni hekta 8. Ni hekta 8.5. Nao wanasema kuna makaburi. Sasa lazima niyaone hayo makaburi yaliyoko ndani ya eneo ni yapi. Kwa sababu kuna taratibu ndani ya serikali ya namna ya kuhamisha makaburi. Kama ni kuhamisha, serikali ikiamua kuhamisha watahamisha kwa utaratibu uliopo ndani ya sheria. Kama hatutaruhusu kwamba tuhamishe, basi tutatengeneza utaratibu wanavyoweza kuyatumia makaburi yao hayo kwenda kusalimia babu zao. Tunaweza tukatengeneza utaratibu. Hilo nalo lazima tuliangalie. Lakini la kwenu hili nimeshaliona mpaka lilipoishia, miti nimeshaiona, kila kitu nimekiona. Sawa sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mwenyekiti nafikiri mi kazi yangu kubwa ilikuwa ni kuliona. Lakini siwezi kutoa uamuzi. Nikitoa uamuzi nitakuwa nimetoa kama Hasunga na mgogoro hautaishi. Tumeelewana? Kama serikali tunatakiwa tukae chini kama serikali kwa pamoja. Tupitie kielelezo kimoja hadi kingine, tuangalie kila kitu, tukijiridhisha tunafanya uamuzi mmoja ambao unafanana. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo katika kipindi hiki najua hili eneo liko ndani kuna kesi mahakamani. Si ipo? Na kuna zuio, yule haruhusiwi kuendelea kujenga na nani haruhusiwi kuendelea, si ndio? Kwa hiyo hali ibaki kama hivyo ilivyo. Ngoja tulishughulikie tuone kwamba tunafikia wapi. Nina imani kwamba tutafikia mahali pazuri ambapo tutaweza kuelewana vizuri.